Tumia fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Rais na kuwapongezeni nyinyi wadau wetu wakubwa ambao mlisaidia kueneza swala la sensa na tukafanikiwa. Ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa sekta ya habari kote ulimwenguni imekuwa na mchango wa kipekee katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, kitamaduni na pia ni sehemu kabisa ya wananchi kuelewa kinachoendelea katika nchi. Kwa hiyo kutokana na muunganiko huu ambao kama vyombo vya habari ni kama daraja kati ya serikali na wananchi, na wakati huo huo ni kama ni daraja kati ya wananchi na serikali, halafu na kutoa elimu kwa wananchi. Humu nchini mwetu macho huwa hayaambiwi tazama. Kwa sekta ya habari imekuwa kinara katika kuchangiza harakati za maendeleo nchini tangu nchi yetu ilipopata uhuru. Vyombo vya habari vinaonyesha utayari kila wakati pale vinapotakiwa kushirikiana na serikali na kushiriki katika masuala ya kitaifa, mathalani kampeni za kitaifa kuanzia elimu, afya, kilimo, mazingira, utawala bora, unyanyasaji wa kijinsia, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, hadi masuala mengine ya uimarishaji wa demokrasia na ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za maendeleo, ikiwemo kushiriki katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo vyombo vya habari katika mazingira haya yote vimekuwa mstari wa mbele. Sensa ya watu na makazi ni mfano wa karibu sana wa namna ambavyo vyombo hivi vimeonyesha ubora katika kuchagiza na kuchangia utekelezaji wa zoezi hili kubwa la kitaifa. Ndugu washiriki, mafunzo haya kwa wanachama wa klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam yana umuhimu mkubwa kwa kuwa yamevijengea uwezo vyombo vyetu vya habari katika kutafsiri, kufanya uchambuzi na namna ya matumizi ya matokeo ya sensa. Lengo la serikali ni kuona matokeo ya sensa yanawafikia wadau wote, hususan wananchi, ili waweze kuyatumia katika shughuli zao binafsi na pia kuzitumia katika kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi, ikiwemo kushiriki katika kufanya maamuzi pamoja na kupanga mipango, kufuatilia na kutathmini shughuli za maendeleo zinazotekelezwa na serikali na wadau wengine katika maeneo yao wanakoishi. Hivyo kama ilivyokuwa wakati wa kuhamasisha wananchi kushiriki sensa, hivi sasa ni wakati wa kuwashirikisha matokeo haya ya sensa kwa wananchi kwa weledi kupitia taaluma yenu ya habari, na ndiyo kusudio la mafunzo haya. Maana ingekuwa haina maana kabisa baada ya kutangaza matokeo ya sensa basi tukaondoka wote tukaenda zetu kama ambavyo ilivyokuwa miaka iliyotangulia. Baada ya matokeo ya sensa, vitabu viliandikwa vikawekwa kwenye mashelfu. Sidhani kama watu walikuwa nakumbuka kuna kitu kingine mpaka miaka 10 inayofuata. Lakini safari hii tumeamua kwamba tusifanye hivyo. Tumekwenda mpaka chini, ngazi kabisa ya chini, kuambia wananchi mkijiandikisha mtapata faida 1, 2, 3. Tungeondoka pale tukaenda zetu tukamaliza tukaenda, ingekuwa inafanana na utapeli wa aina fulani hivi. Tumeenda kuwadanganya watu nchi nzima halafu tukapotea. Lakini kwa mwongozo huu ni kwamba sasa tunarudi tena kwa wananchi kuambia habari mlizofanyikiwa siku ile mlizofanya, tuliwaambia hivi na hivi, matokeo yake ni haya. Na wataalamu wetu walioko hapa watawafundisheni. Sio tu kuna zile taarifa za matakwimu na mavitabu makubwa. Safari hii kuna taarifa nyingine ya kijiografia. Ukienda kwa kitongoji hata kwenu hapa, unapata eneo lote la kitongoji, picha zake na watu wake na kila kitu chao, na kuwaonyesha mko wangapi, shule mlio nayo pengine iko mbali kuliko ambavyo mlivyo. Lakini utaalamu tena umeshapatikana. Wamejifunza hawa ndugu namna ya kufungua hata huko. Unafungua mwenyewe. Ukitaka kitongoji cha nyumbani kwako unakifungua, kinaonekana na vyote vilivyoko pale vinaonekana. Kwa hili ni hatua kubwa sana ya sensa ya mwaka huu kwamba tunaona, tunaweza kujadili, tunaweza kuzungumza, na lengo letu ni wananchi wazungumze habari zao.
Wazungumze habari zao za maendeleo, wadai kile wanachohakika wanadai, na kutangaza hii hakuna mtu mwingine isipokuwa nyinyi. Nyinyi waandishi wa habari mna nafasi kubwa katika hili swala, na sisi tunawategemea. Tunategemea kwamba nchi yetu ifike mahali inazungumza habari za takwimu, sio tunazungumza maneno tu majungu majungu tu vitu vitu tu. Tuzungumze maendeleo. Hata nyinyi mnawezeshwa sasa kuwa very specific. Unapoandika jambo lako lina ukweli, unapoandika jambo lako linaaminika. Mnaweza kabisa kuwa ni kiungo kabisa ya wananchi kusema sauti moja kudai haki zao. Kwa sisi katika sensa hii tunataka, na ndio lengo la serikali na Mheshimiwa Rais specifically, light sensa ingetangulia haya mambo makubwa yanayoendelea sasa katika nchi, na uhakika maamuzi mengine yangekuwa tofauti. Kuna maeneo ambayo yamekuwa sio privileged, hayana bahati muda mrefu. Sasa tunasema limited resources za serikali ziende huko, na nyinyi ndio wa kuibua pale hazipo. Unasema huku kufuatana na sensa kuna watu kadhaa, lakini hawana dispenser, lakini hawana maji, hawana nini. Wewe unasema vile tu watakimbia, watu kukimbia. Nina hakika each one of you mnataka kuwa waandishi bora. Kuna mtu anataka kuwa mwandishi tu, na tumeambiwa sisi huko tukotoka kwamba asilimia ndogo sana ya kwenu ni waajiriwa. Ule mliambiwa 20, I don't know, it's 20 still. Sasa kama waajiriwa ni 20%, 80%, na ukisha kuwa smart mwandishi wa habari, hata kama hujaajiriwa watachukua habari zako. Sasa I think this is ndio lengo. Na sisi wa NBS ni marafiki zenu japo. Msione kitu mkanyamaza bila kutaka kuomba kitu. Hata mwenyekiti hapa, mkiwa mna jambo mnalohusiana, wasema tunaomba hili tulifanyie kazi tena, wako tayari kufanya hiyo kazi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mjiweke vizuri na mjiamini. Kitu kimoja, kujiamini, sio kijanja kijanja, unajiamini professionally, you have the material, why not? Na mtu yeyote ambaye ana material anaangaliwa na kuogopwa kwamba huyu sio mchezo. Sio akuone tu unaandika pisi zangu unaandika, wanakanyaga kule wanatupa huko. Sio havina substance. Lakini ukija na sensa inayokwenda na mtapata investigative mind. Mnatafuta kwa sababu mnajua hiki kinaongoza hapa. Tumesoma, hebu nikaangalie kipo kweli kule. Kule mkoani wanadai kwamba usafiri wenyewe inabidi uombe gari ya DC, alafu ukimaliza pale unamlima tena DC huyo huyo. Siku ya pili akiangalia hataki kuwabeba kwenye gari yake. Haiko hivi siku hizi, watawabeba tu kwa sababu serikali inataka haya, watawabeba tu. Tena uende kwa rahisi tu, waziri mkuu unaenda kuna mimi naomba lift, hawezi kwambia toka. Na ukifika kule mmeangalia wote, mmeangalia wote, mnakwenda wote. Wewe siku nyingine unarudi unasema, kile mkuu ulichosema mbona hakipo tena? Mbona hakikufanyika? Hicho ndio tunatamani, inquisitive mind, and it can only come from you. Kwa sababu watu wengine tunateseka, tunagumia chini chini tu, lakini cha kusema hatuna. Lakini nyinyi mna uwezo wa kusema sana. Naomba mseme, mjifunze ili muweze kusema.